Naam, asante sana kwa kuchagua runinga ya Citizen. Nasi tukianza kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba polisi katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanamtafuta mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 37 ambaye anatuhumiwa kumdunga kisu mkewe mara tatu kabla ya kumrusha kutoka kwenye ghorofa ya tatu mjini humo. Kwa mujibu walioshuhudia tukio hilo, Kelvin Onyango ambaye ni dereva wa tuktuk alieleza ugomvi wa kinyumbani na mkewe kabla ya kuchukua kisu na kumdunga mara kadhaa kisha akamsukuma kutoka kwenye ghorofa ya tatu na kutoroka. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Isinya, Patrick Manyasi, amethibitisha kisa hicho akitoa wito kwa umma kutochukua sheria mikononi haswa wakati ugomvi wa kinyumbani unapotokea.
Nilisikia nduru hapa chini, nikisikia Francis kuja kuja, huyu madam wa chini ndio nilisikia sauti yake na mwingine second floor. Vile niliteremka mbio, hata sikuuliza ni nini, niliona watu wakipiga nduru huko, nikateremka nikapinduka na nyuma. Nilienda kukuta bibi yake akiwa ameshaangushwa chini na amerushwa kwa hiyo that floor mpaka chini.
Hii sio mara ya kwanza. Ile siku alikuja alimdunga kisu na juzi alimdunga makansi, adeni leo amemdunga kisu.